So dakta kabisa, mpenzi mtazamaji, ni Jumatano nyingine ya tarehe 18 mwezi wa Januari mwaka 2023. Wakati mwingine tunakongamana hapa mtazamaji, ni kufahamisha taarifa za Kurunzi Mashinani. Natumai adhuhuri yako na kuendea vyema. Karibu tuandamane hadi tamati. Mimi ni Khalid Abdullahi. Mtazamaji, baadhi ya wanachama wa bunge la kaunti ya Wajir wamekosoa mchakato wa kuajiri na kupandishwa vyeo walimu unaotekelezwa na maafisa wa tume ya kuajiri walimu katika kaunti hiyo kutokana na madai ya ufisadi. Wawakilishi wadi hao wametoa wito kwa tume ya TSC na taasisi husika kuchunguza madai hayo ya ulaji hongo.
Baadhi ya wanachama wa bunge la kaunti ya Wajir wameshutumu maafisa wa tume ya kuajiri walimu kutokana na madai ya kuhusishwa kwenye ufisadi wakati wa shughuli ya kuajiri na kuwapandisha ngazi walimu. Wakiongozwa na mwakilishi wodi ya Wagberi Adan Bule, wawakilishi wodi hao walisema shughuli hiyo imesheheni ufisadi.
Appointments and promotion of teachers in this county is not merit-based, and the highest bidders are the ones appointed. Thus, there is a total corruption in that office. There are allegations that the office has been turned to a commercial center. Even the recent recruitment of teachers were forced to pay a huge amount of money.
Walitoa wito kwa tume ya TSC kuimarisha juhudi zake na kuweka mikakati ya kutathmini utekelezaji wa shughuli hiyo katika eneo hilo.
Take a loan to facilitate their recruitment. This is something that has never happened and we are witnessing in Wajir. We are therefore appealing to TSC CEO and the relevant arms of the government for urgent intervention to bring sanity to this office, which is currently turned into a cash cow.
I'm requesting the TSC to look into that problems. What is going in that offices is something which we have witnessed, and I stand with the MCA who has given his press, and that is the reality, and we want a total change.
Aidha, walishtumu tume hiyo kwa kutozingatia shughuli hiyo hasa kutokana na hali ilivyo katika sehemu hiyo.
What we are witnessing, you will see a class, a school that has more than 1,000 kids, and you see having only two or one TSC teacher, which is not possible. We are requesting the government to consider deploying teachers so that the education crisis is solved.
Mkurugenzi wa tume hiyo katika kaunti ya Wajir James Ogongo alipuuzilia mbali madai hayo.